Joseph Choa kutoka Victory Bookshop. Wiki hii imekuwa ni nzuri, tumekuwa tukielimishwa na kuelezwa. Tunafurahia na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kujenga mazingira ya ulipaji kodi rafiki. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuiwezesha nchi yetu kushirikiana na wafanyabiashara kwa kulipa kodi kwa hiari. Tunamshukuru Kamishna Mkuu wa TRA kwa uweledi na kufahamu yanayotokea kwenye uwanja wa kulipa kodi. Limekuwa ni jambo jema, serikali inaishi kwa msemo wake kulipa kodi kwa hiari na inajenga mazingira rafiki kuhakikisha watu wanalipa kodi kwa hiari. Kwa mkoa wa Dodoma tunashukuru sana kwa elimu na uhamasishaji tunaopata. Tunasema asante na tunashukuru na tunaiombea serikali yetu iendelee katika hali hii.
Majina anaitwa Pendo Lake Safi. Ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Dodoma. Siku ya leo ni siku ya kipekee ambayo tunaadhimisha kukamilisha maadhimisho ya siku ya wiki ya mlipa kodi. Na lengo kubwa hasa au dhima yetu ni kuwashukuru walipa kodi kwa jinsi ambavyo wanachangia kodi ambayo kama mnavyofahamu kodi hii ni kodi ambayo inatumika katika serikali kuhudumia shughuli za kijamii hasa afya, miundombinu, usalama. Na hii ndio leo kabisa. Leo ni kushukrani kwa mlipa kodi, kuwatambua walipa kodi kwa namna ambavyo wanakuwa wakichangia kulipa kodi, ambayo hiyo kodi ndio inasaidia maendeleo ya taifa letu. Kwa sasa kwa kipindi hichi cha miezi 6 iliyopita kuanzia Julai, tulikuwa na lengo la kukusanya bilioni 98.2 ambapo tulikusanya bilioni 101 ambao ni ufanisi wa asilimia 101, 103. Kwa hivyo mwenendo wetu wa kulipa kodi, wa kukusanya kodi unaenda vizuri na tunategemea kwamba mpaka kufika Juni tutakuwa tumevuka lengo ambalo tuna lengo la kukusanya bilioni 190. Sasa kikubwa hasa ni ushirikiano ambao tunapata kwa walipa kodi. Kwa sasa kuna na masikilizano na jinsi ambavyo tunashirikiana na walipa kodi. Walipa kodi sasa hivi kila siku ya Alhamisi ni siku ya sisi kuwasikiliza walipa kodi, kutatua changamoto zao na basi kuendelea kukusanya kodi. Wale ambao wanakiuka taratibu za kodi, zipo taratibu za kodi za wengine wanapelekwa mahakamani, na wengine tunachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, pigwa faini na kuendelea.